Kwingineko, serikali imewaonya vikali wafanyabiashara wanaoendeleza biashara haramu ya misandali katika kaunti ya Samburu. Onyo hili limejiri huku misandali ya shilingi milioni 2 iliyonaswa ikiteketezwa kufuatia agizo la mahakama. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi kutoka Majengo ya mahakama mjini Maralal.
Ni shughuli ya uteketezaji moto kilo 300 ya misandali iliyonaswa na maafisa wa usalama, uteketezaji huo ukitekelezwa nje ya majengo ya mahakama ya Maralal. Wafanyi biashara wanaoendeleza ukataji miti ya kiasili wakionywa na serikali.
This is sending a message out there to those who deal with this illegal sandalwood that it is not good and they need to do the right thing. So that is why today we are doing this, just to send out the message. It is about roughly 300 kilos. 300 kilos, the value over 2 million. Eh?
Katika siku za hivi punde kumekuwa na ongezeko la biashara hiyo haramu kaunti ya Samburu, serikali ikielezea kuweka mikakati ya kukomesha biashara hiyo.
We are sensitizing the community to stop this trade of illegal sandalwood, and also we have enhanced patrols both inside the forest and outside the forest.
Hata hivyo, wakazi wamefichua kuwa asilimia kubwa ya mashamba yao yana miti hiyo na wanaitaka serikali kuwapa vibali vya kukata miti hiyo ili waendeleze kilimo katika mashamba yao.
Unaenda kaunti zingine, serikali inapatia watu mashamba wakate post nini mamiti ya forest mbao. Kwa nini pia sisi Wasamburu kama wafugaji tusipewe nafasi ya kutumia hiyo? Tupewe hata sisi nafasi kwa hizo mashamba, kwa sababu shamba ni kubwa, unakuta eka kama 10 au 15 imemea sandalwood. Tungeomba serikali itupatie permit, ituruhusu tuondoe, tuanze ukulima, kwa sababu mifugo yote iliisha na vita inakuwa hapa sana sana ni juu ya mifugo. So tunaomba, tunataka kurudi kwa ukulima.
Miti hiyo ya kiasili hukatwa na wafanyibiashara ili kutumika katika kutengeza mafuta na manukato licha ya kupigwa marufuku na serikali. Kuteketezwa moto kwa misandali hii kunaashiria kujitolea kwa serikali katika kuhakikisha kuwa wanapiga breki biashara hino haramu. Bonface Barasa, Runinga Citizen, mahakama mjini Maralal, kaunti ya Samburu.